Mapema siku ya Jumapili ya tarehe 18 mwezi wa 9 mwaka 2022 kumekuwa na taarifa ya bondia wa ngumi za kulipwa kutoka nchini Tanzania Hassan Mwakinyo kusimamishwa kucheza pambano lolote nchini Uingereza na bodi ya udhibiti ya michezo wa Uingereza nchini humo BBBC kwa kipindi kisichojulikana tangu apoteze pambano lake dhidi ya bondia Liam Smith tarehe 3 Septemba mwaka huu 2022 nchini humo. Sasa kupitia 1news TZ, Hassan Mwakinyo yeye mwenyewe amezungumza juu ya taarifa hiyo.
Ndugu washabiki, wapenzi wote wa boxing na wote walioshtushwa na taarifa hiyo ambayo inaonyesha boxing record yangu niko suspended kwa kutokupigana London, haimaanishi kuwa sitapigana tena London, isipokuwa katika kanuni za British Boxing Board of Control ni kwamba boxer anapopoteza pambano kwa TKO au kwa KO wanakupa mapumziko ya kutokupigana kwao ndani ya siku 45. Siku 45 zikipita wanakuruhusu kuendelea kufanya chochote. Kwa hiyo haimaanishi kuwa nime disrespect yoyote, haimaanishi kuwa nimefanya kosa ambalo limenistahili hiyo adhabu, lakini ni sheria ambayo baada ya kushuka ulingoni nilikutana na daktari na daktari akanieleza hilo kwamba unatakiwa usijihusishe na boxing ya hapa kwa siku 45. Kwa hivyo nafikiri tangu nimetoka kupigana siku 45 hazijaisha, kwa kweli na subra, na kile ambacho kilipangwa kati yangu na promoter kitaendelea vile vile, kwa sababu uzuri ni kwamba tunawasiliana moja kwa moja na watu wa Sky Sport, hakuna mtu kati. Kwa hiyo sijafanya kosa lolote, hakuna kilichoharibika, na kile ambacho kimepangwa kitaendelea kama kilivyo. Msipotoshwe na watu, kwa sababu wajuzi wa boxing wamekuwa wengi siku hizi, kila mtu anaongea anavyojua, kila mtu anaongea kwa nafasi alionayo, lakini mimi ndio muhusika. Kama likiharibika mimi ndio nitaumia zaidi kuliko watu wote. Kwa hiyo niliweke wazi kwamba hakuna kitu kibaya ambacho nimefanya, na hiyo ni kanuni ya British Boxing Board of Control.
Huyo ni bondia Hassan Mwakinyo kama ulivyoweza kumsikia hapa akizungumza kile ambacho kimekuwa kikiendelea katika mitandao ya kijamii juu ya kusimamishwa kucheza pambano lolote nchini Uingereza na bodi ya udhibiti ya mchezo wa ngumi nchini humo BBBC, kipindi kisichojulikana tangu apoteze pambano lake dhidi ya Liam Smith mapema Septemba 3 mwaka huu. Bondia Hassan Mwakinyo alipoteza pambano lake dhidi ya Liam Smith Septemba 3 mwaka huu, pambano lililofanyika nchini Uingereza, na alishindwa kuendelea na mpambano huo kwa madai kuwa amepata enka iliyokuwa imetokana na viatu vilivyokuwa amepewa kucheza pambano hilo, kutokana na kile ambacho yeye mwenyewe alikibainisha kwamba alipoteza baadhi ya vifaa vyake kama begi ambalo lilikuwa na vifaa kama viatu ambavyo alitakiwa kucheza katika siku hiyo, lakini hakuweza kuvipata kwa wakati, kitendo kilichofanya waandaaji wa pambano hilo kumpa viatu vingine, viatu ambavyo vilimsababishia maumivu katika mguu wake. Kumbuka bondia Hassan Mwakinyo alitangaza kwamba Januari 23 mwaka 2023 atapambana tena na Liam Smith katika pambano la marejeano ama rematch, na taarifa hiyo iliyosambaa haikusema chochote juu ya muda wa kumfungia Hassan Mwakinyo. Lakini Hassan Mwakinyo yeye mwenyewe amesema kwa siku 45 ndio hataruhusiwa kupambana huko nchini Uingereza. Lakini bondia Hassan Mwakinyo anaweza kupigana katika pambano ikiwa hatapigana katika taifa lingine lolote isipokuwa nchini Uingereza tu. Lakini kama unakumbuka, hivi karibuni tulikupa taarifa hapa za bondia Hassan Mwakinyo kupanda kwa nafasi mbili kutoka nafasi ya 40 na kwa sasa yuko katika nafasi ya 38 katika mabondia 1953 katika uzani wa Super Welter kidunia. Hayo ni maendeleo ya bondia Hassan Mwakinyo. Bondia Hassan Mwakinyo akitolea ufafanuzi swala la kufungiwa, akisema kwamba daktari alimpima mara baada ya kumalizika kwa pambano lake ambayo alipoteza kwa TKO na kuweza kugundua kwamba ana shida kiafya, na bondia akiwa na shida kiafya kama umeweza kumsikia Hassan Mwakinyo anakuwa suspended kwa nchini Uingereza kwa siku 45 mara baada ya kupoteza pambano lake, na pambano hilo alipoteza kwa namna ambayo si ya kawaida, na ndivyo hivyo sababu za kiafya daktari alimgundua, na sheria zinasema kwamba akiwa hivyo basi atakuwa suspended kwa siku 45. Na Hassan Mwakinyo katika siku za nyuma Mara baada ya pambano hilo la Liam Smith, alisema kwamba kutokana na kitendo cha refarii kuwa unfair kwake kimemlazimu promota Ben Shalom kumpa nafasi nyingine ya mechi ya marejeano, yani rematch, ambayo itapigwa Januari 23, akiandika Hassan Mwakinyo Januari 23 ya mwaka 2023. Kumbuka Hassan Mwakinyo bado anaendelea kujifua na usongo wa pambano hilo ya Januari 23, na yeye mwenyewe Hassan Mwakinyo aliwashukuru Sky Sports kwa kumpa nafasi nyingine tena hiyo ya Januari 23 kwa pambano hilo la marejeano dhidi ya bondia LiamSmith. Na Hassan Mwakinyo pia aliwahi kusema kwamba anahitaji mechi mbili kabla ya mechi hiyo ya marejeano dhidi ya LiamSmith. Anahitaji mechi mbili ambazo ataweza kupambana, mapambano mawili ambayo ataweza kupambana kabla ya mechi hiyo ya marejeano. Taarifa njema ya bondia Hassan Mwakinyo ni kwamba hivi karibuni ametangaza pia kuja na Boxing Academy yake, kituo ambacho bila shaka kitakuwa ni kwa ajili ya kukuza mchezo wa ngumi kwa Tanzania, hasa kwa vijana wanaochipukia. Hiyo ni taarifa njema. Lakini taarifa nyingine njema, ye mwenyewe pia alishawahi kutangaza kwamba lile begi lake lililopotea nchini Uingereza, begi hilo ambalo lilikuwa na vifaa kama viatu na vifaa vingine, sasa amelipata. Kwa hiyo alitangaza hilo kupitia katika ukurasa wake wa Instagram kwamba amelipata begi hilo. Taarifa nyingine ya Hassan Mwakinyo ya hivi karibuni ni kile ambacho alikizungumza katika mtandao wa kijamii. Aliweka posti hii ambao nikinukuu hapa, anasema kwamba pengine labda msitake, msiamini au msipende kabisa na hili, lakini yapasa mkubali ya kwamba mimi ndio mwakilishi wa taifa lenu kwa sasa na nyakati zote zijazo, na itaendelea kuwa hivyo hata bila ya sapoti ya yeyote, kwani mara zote nilipoachwa na watu bado Mungu alinishika. Hivyo itaendelea hivi na nitaendelea hivi bila kuchoka mpaka mwisho wa uhai wangu katika boxing career yangu, juu ya kwamba wengi ampendezwi na hilo nafahamu, lakini hakuna namna tunaweza futa kalama ya Mungu na jitihada binafsi za mtu. Na kutokubali hili bado haimaanishi chochote, bali ni chuki ya moyo wako kushindana na uhalisia uliopo. That it. Akiongea bondia Hassan Mwakinyo kupitia katika moja ya posti zake za hivi karibuni tu katika Instagram. Nikukumbushe, bondia Haithani Hamza Arfani au Hassan Mwakinyo kwa sasa anafahamika kama Tanzania Tornado au Kimbunga kutoka nchini Tanzania, lakini kwa nchini Uingereza akifahamika kama Power Punch. Ni bondia mwenye nyota 3.5 kwa sasa katika mtandao huu wa BoxRec, ambapo ukienda kwa sasa wanakuandikia ni suspended, lakini bado takwimu zake na rekodi zake zinasomeka vile vile kwamba ni bondia ambaye amepigana jumla ya mapambano 23, na kati ya mapambano 23 ameshinda mapambano 20, huku 14 akishinda kwa KO. Amepoteza mapambano matatu huku mawili akipoteza kwa KO. Ana umri wa miaka 27 kwa mujibu wa rekodi ambazo zipo katika mtandao huo wa BoxRec mpaka hivi sasa, ambapo pia kama nilivyokuambia ukienda kwa sasa inaonyesha kwamba suspended, na vile vile inaonyesha bado ni mzaliwa wa nchini Tanzania, na rekodi hiyo katika mtandao wa BoxRec inaonyesha kwamba ni mkazi wa Miami, Florida nchini Marekani. Sasa tujadiliane katika sehemu ya comment hapo chini juu ya kile ambacho amekizungumza bondia Hassan Mwakinyo, lakini pia usisahau kusubscribe katika channel hii ili uweze kupata taarifa nyingi zaidi. Lakini nikukumbushe kwa sasa tunapatikana katika Facebook, Instagram na Twitter, tafuta 1newstz, au unaweza kufuata link ambazo zipo katika sehemu ya maelezo hapo chini au description, zitakupeleka moja kwa moja katika page yetu ya Facebook, Instagram pamoja na Twitter za 1newstz. Lakini nikukumbushe kwa sasa tunapokea matangazo. Kama wewe ni mfanyabiashara, mjasiriamali, unayo nafasi ya kutangaza nasi hapa 1newstz katika YouTube channel yetu hii. Kama wewe ni mjasiriamali au mfanyabiashara, unao nafasi ya kutangaza nasi. Cha kufanya ni tuandikie tu ujumbe mfupi kupitia Instagram, Facebook au Twitter kwa kutuandikia ujumbe mfupi katika message au kutu DM. Ukituachia mawasiliano yako, tutawasiliana nawe moja kwa moja na kufahamu juu ya kuweka tangazo lako hapa katika YouTube channel ya 1newstz.
Ndugu washabiki, wapenzi wote wa boxing na wote walioshtushwa na Taarifa hiyo ambayo inaonyesha box record yangu niko suspended kwa kuto kupigana London haimaanishi kuwa sitapigana tena London, isipokuwa katika kanuni za British Boxing Board of Control ni kwamba boxer anapopoteza pambano kwa TKO au kwa KO wanakupa mapumziko ya kutokupigana kwao ndani ya siku 45. Siku 45 zikipita wanakuruhusu kuendelea kufanya chochote. Kwa hiyo haimaanishi kuwa nime disrespect yoyote, haimaanishi kuwa nimefanya kosa ambalo limenistahili hiyo adhabu, lakini ni sheria ambayo baada ya kushuka ulingoni nilikutana na daktari na daktari akanieleza hilo kwamba unatakiwa usijihusishe na boxing ya hapa kwa siku 45. Kwa hivyo nafikiri tangu nimetoka kupigana siku 45 hazijaisha, kwa kweli na subra, na kile ambacho kilipangwa kati yangu na promoter kitaendelea vile vile, kwa sababu uzuri ni kwamba tunawasiliana moja kwa moja na watu wa Sky Sport, hakuna mtu kati. Kwa hiyo sijafanya kosa lolote, hakuna kilichoharibika, na kile ambacho kimepangwa kitaendelea kama kilivyo. Msipotoshwe na watu, kwa sababu wajuzi wa boxing wamekuwa wengi siku hizi, kila mtu anaongea anavyojua, kila mtu anaongea kwa nafasi alionayo, lakini mimi ndio muhusika. Kama likiharibika mimi ndio nitaumia zaidi kuliko watu wote. Kwa hiyo niliweke wazi kwamba hakuna kitu kibaya ambacho nimefanya, na hiyo ni kanuni ya British Boxing Board of Control.